Nitafutie yai. Kwa nini yai unalitafuta? Liwe la kawaida, liwe la kienyeji, liwe yai. Kwa nini unaenda kutumia yai? Watu tuna maadui, watu tuna wachawi. Wachawi wamekuwa wachawi. Upande wa nyumbani wachawi, upande wa penye tunaoleka wachawi, kazini wachawi. Fitina zimekuwa fitina. Wametusumbua sana. Sasa nataka uzike wachawi wako, wazike jamani, angalau ubaki upande mmoja wa wachawi. Nyumbani unapozaliwa wanaroga, kwa mume wako unapoolewa wanaroga, kazini wanaroga. Jamani, kwa nini pesa zisiende? Kwa nini usikuwe maskini? Kwa nini usifilisike? Kwa nini biashara isiishe? Chukua yai, weka kwa maji, tafuta beseni, weka maji, enda uoge. Maji kiwastani, oga yai, usilipasue. Ukimaliza kuoga, maji yanabaki kwa beseni kidogo, hilo yai enda uchimbe mahali popote penye utapata, uzike hilo yai. Ukimaliza kuzika, chukua hayo maji yenye yalikuwa yamebaki kwa beseni kidogo, mwagilia juu. Useme, maadui zangu ambao hawanitaki, ambao wananiroga, wananilalia usiku, nyote nimewazika. Hii remedy na pastor anaifanya na minister anaifanya, MP, wabunge wote, uwe Muislamu uwe Mkristo, hii remedy ni ya mtu yote, kwa sababu kila mtu ana adui yake. Uwe juu, uwe nani, uwe rais, uwe nani, una adui. Zika maadui yako. Mkaeni salama.